Niliwaelekeza kuanza maandalizi ya kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza itakapofika Januari 2023. Lakini agizo la pili ilikuwa kuja na tathmini ya kila wilaya ya migogoro ya shule, ya mipaka ya shule. Na niliagiza kwa ukali kwamba Bonge leo hayupo eh? Mko kwenye mtihani. Yeye ni yuko afisa elimu shule ya msingi eh? Nikaagiza nikasema hii ni mara ya mwisho tupate orodha ya migogoro ya shule zetu zote katika mkoa wa Dar es Salaam, maeneo yao, asili ya mgogoro wake, kama limevamiwa, kama ni mipaka. Haya yalikuwa maagizo makubwa hayo mawili. Nafurahi niliagiza nikasema tarehe 15 saa 4 nikawa nimepokea. Nawashukuru sana. Nitalisema mwisho kwamba, na ndio maana hapo nilikuwa najumlisha jumlisha, nilikuwa nafanya hesabu. Kwa hiyo niwashukuru kwa kazi nzuri, tumepata picha halisi ya idadi ya shule kutoka kila wilaya, iwe ya sekondari, iwe shule ya msingi, na aina ya mgogoro katika mkoa mzima wa Dar es Salaam. Sasa mitihani imeisha na ni matarajio yetu kwa Dar es Salaam kwamba asilimia zaidi ya 90 ya watoto watachaguliwa kujiunga na sekondari.
Tunakwenda kujenga madarasa 600.
Na ndio maana nilisema tunajua maoteo. Sasa changamoto ikawa ni fedha za hayo madarasa ambayo yatajengwa kwa ajili ya watoto wetu wa kidato cha kwanza. Tunatambua kwamba Mheshimiwa Rais ameshaelekeza elimu bila malipo
Ya wilaya kwenda kuona katika hizi shule.
kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha sita. Kwa hiyo tunaamini kwamba watoto wakifaulu watahitajika madarasa. Sasa nikaona tukutane hapa kwa pamoja, tupeane majukumu ya kufanya kwa ajili ya watoto wetu wanaokuja mwezi wa kwanza. Wakati tunaumiza vichwa ni kwamba serikali yetu inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kuzingatia umuhimu wa elimu na kumsaidia mtoto wa Kitanzania na wazazi na walezi, Mheshimiwa Rais, ninao furaha ya kutamka kwamba kwa mkoa wa Dar es Salaam ameidhinisha bilioni 12 milioni 360 kwa ajili sasa ya kujenga madarasa 618 katika shule 108 mkoa wa Dar es Salaam.
Mwanzo kalikuwa akajachangamka. Naomba tusimame alafu.
Shule 618, shule 108 na madarasa 618 katika mkoa mzima wa Dar es Salaam. Hizi ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo tuna uhakika sasa kwamba fedha zipo Mheshimiwa Rais katoa, na sasa kazi iliyoko mbele yetu ni kujenga. Kazi iliyoko mbele yetu ni kusimamia. Mchanganuo wa shule hizi jiji la Dar es Salaam, shule 50, madarasa 310. Afisa elimu wa jiji, madarasa 310 katika shule 50, kidato cha kwanza. Kinondoni shule 7, madarasa 10. Ubungo shule 10, madarasa 81. Kigamboni shule 9, madarasa 10. Temeke shule 27, madarasa 207. Kwa hiyo jumla tunapata madarasa 618. Ndugu zangu, ujenzi ni kwa force account. Ujenzi ni kwa force account. Dar es Salaam tunajulikana, tunasifika. Tumejenga madarasa 4,000 mia ngapi? 740? Madarasa 4747. Na tulikuwa wa kwanza Tanzania. Na tulipita, nimeona kila wilaya. Swala ilikuwa tu ni yani wanamalizi, yani mashindano wanamaliziaje? Kila yani madarasa ni mazuri kwa ujumla mkoa mzima wa Dar es Salaam.
Andaa mchakato wa ujenzi wiki ijayo.
Ni katika wakati ambao
Kwa hiyo naamini ulichokiagiza tayari.
kazi zile zimesimamiwa na walimu wakuu wa shule. Yuko mama mmoja hivi, katika kumbukumbu zangu nilienda Kambangwa. Yuko wapi yule mama? Yes. Yaani anatoa maelezo, anajiamini, anajua anachokifanya, safi. Tunataka hivyo. Ana own ile, ana ile ownership kwamba tulipokea fedha, tumejipanga, tunabakaa kiasi fulani, hasomi wala nini, anajiamini na unaenda unaona kazi. Nataka hivyo tena. Kote tufanye hivyo. Yule nimetoa mfano, msiwe na wivu. Nimeenda Mchikichini safi, nimeenda kule Ubungo safi. Kila mahali mlifanya. Sasa naye mkumbuka ndio huyo nilimuona. Wanawake oye! Maana yangu nini? Tunaweza. Nataka kuonyesha kwamba jambo hili halina tena urasimu wa pale manispaa. Hela zinapelekwa kule, watu wanazipokea, mkafanyie kazi. Tulikuwa na unakuta mwingine kaeka tiles, mwingine kiyoyozi, mwingine feni. Nikasema mimi shule ambao nilisoma feni ilikuwa kwa mkuu wa shule tu, lakini hapa nimekuta madarasani. Nimeenda pale Benjamin Mkapa, nimeenda Mchikichini, feni tu, nani tiles safi. Kwa hiyo tukajenge madarasa ya mfano haya 618. Inawezekana, inawezekana. Kwa hiyo hilo la kwanza. Tunaamini watoto wanatakiwa kuanza Januari. Kwa hiyo tukitoka hapa, najua wakuu wa wilaya itakuwa ndo ajenda.
Kufuatilia, kuzijua hizo shule, kuzitembelea, kujua, maana wakati mwingine yani hela zinatoka, mwingine unaweza kuambia eneo letu dogo, sijui tusogeze hapa, kuna fidia. Hamna hela ya fidia humu. Si umeelewa eh? Maana huko kuna akili nyingi. Mtu anaanza palitakiwa pajengwe darasa hapa. Mwingine anakwambia wewe tutasema tujengee hapa tukusogeze wewe, kuwe na fidia. Hizi hela hazina fidia. Kama ni halmashauri mtafanya wenyewe, lakini hizi hela zijenge madarasa. Zimepigwa kwa hesabu. Darasa moja linajulikana milioni ngapi? 20. Milioni 20. Kwa hiyo wewe ukianza kuongelea habari sio ya fidia, sio ya nini, milioni 20 darasa moja. Lazima madarasa yakamilike. Jamani, wakati ule tumejenga kwa miezi miwili madarasa 4477 sijui itakuwa haya. Yaani wilaya moja kwa mfano Kinondoni madarasa 10, Godwin, cha mtoto hicho. Kwa hiyo naamini kabisa mwisho wa mwezi wa Novemba tarehe 30, sawa eh? Tuifanye hivyo. Tunajiwekea mwezi mwingine mmoja, lakini madarasa machache sana. Chap chap tukayajenge. Sitaki kusikia sasa, unajua sisi tulichelewa sijui kitu gani kitu gani. Watoto tunataka wafungue wakute madarasa. Kama nilivyosema, kuwepo na ubora, thamani ya fedha iendane na huo ujenzi uendane na thamani ya pesa. Tusilipue, yawe na ubora. Na hiyo deadline tarehe 30 Novemba basi tuwe tumekamilisha. Alafu tunajiwekea mwezi mwingine ule mmoja siku zile, ili wakati huo tuanze kukimbizana na kudaili watoto. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba tukitoka hapa tunaongea lugha moja, kazi ikafanyike. Mimi naamini tutaweza hivyo. Tuwashirikishe kamati za shule, lakini pia tusimamie kudhibiti, maana isije wakatokea watu kaambiwa kuna michango, tumeanza ujenzi wa madarasa, hii hela zimetolewa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tukazisimamie vizuri. La mwisho niwaelekeze sasa wakuu wa wilaya wote na wakurugenzi. Taarifa niliyoipata ni kwamba shule ambazo zina migogoro ya ardhi ya sekondari ziko 41 na shule za msingi ziko 25. Kwa hiyo ile taarifa ile nairejesha kwenu mkaishughulikie, na ni muda mzuri huu ambapo mnajenga, mnaenda kwenye hao mashule na mashule mengine yanahusika, mkashughulikie hiyo migogoro ya ardhi. Mkuu wa mkoa, mimi nimeratibu, imetoka kwenu, mtakaa, toeni wavamizi, shule zibaki salama. Itakuwa aibu watoto wetu waseme tulikuwa na viongozi waliruhusu tuvamiwe, waliruhusu maeneo yetu yachukuliwe. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mtaenda kuishughulikia, na rasi utawakabidhi hiyo taarifa iende kwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi wakaishughulikie. Swala ni kamati zenu za ulinzi na usalama kufika katika maeneo hayo physically kuyaona, lakini pia kwa wakurugenzi wakuu wa shule kuwezesha kuweka mipaka. Beacon jamani, shilingi 5,000 linaonekana. Kwa hiyo kila shule mipaka yake, maafisa ardhi Washughulikie, kila shule ipate mipaka yake na ieleweke. Na mnapomaliza hiyo migogoro, mikutano yenu ijielekeze katika kuwaambia wananchi umuhimu wa kuwa na shule na kuyaacha maeneo hayo, na hasa wenye viti wa serikali za mitaa kuacha kuendelea kuuza baadhi yao maeneo ya wazi na maeneo hayo ya shule. Kwa hiyo naamini migogoro hii itaisha na mtarejesha taarifa ya namna ambavyo mmeishughulikia. Kwa hiyo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Comrade Amos Makalla, Katibu Tawala wetu katika mkoa wa Dar es Salaam dada yetu Rehema Madenge, afisa elimu mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wakuu wa wilaya wenzangu wa wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wakurugenzi wote ambao wako hapa katika mkoa wa Dar es Salaam, wakuu wa shule wote, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wale wote endelea kupongeza wewe na ofisi yako ya mkoa, Mheshimiwa RC, kwa kazi kubwa sana ambayo unafanya, na siku zote unapenda kutokea sehemu ya tukio, na kwamba wewe unasema kesi ya shambani na umlio shambani, na sisi tumeendelea kuiga jinsi ambavyo unafanya kazi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hongera sana kwa kazi. Hongera sana. Lakini pia naomba nichukue nafasi kumpongeza sana Rehema Madenge, katibu tawala wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa miezi hii miwili. Umekuwa na ushirikiano mkubwa sana. Tunakushukuru sana rais wetu, hongera kwa kazi na karibu tena Dar es Salaam. Asante. Zaidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda kwa niaba ya wenzangu wote wakurugenzi na wakuu wa wilaya na watendaji wote katika mkoa wa Dar es Salaam, nachukua nafasi hii kupokea maelekezo yote ambayo umeyatoa, na sisi tunahakikishia kwamba kwa muda ambao umetupa tutafanya kazi vizuri, tutahakikisha madarasa yanakaa sawa sawa, na tutahakikisha kwamba thamani ya fedha ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa itakuwa sawa sawa na miradi ambayo tunaijenga katika maeneo yetu ya shule zetu, ili watoto mwezi wa kwanza waweze kufika na wafurahie fedha ama pochi ya mama hii ambayo tayari imeshatoka, ili waweze kufurahia nchi yao. Tunakuahidi Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla kwamba tutatekeleza kwa pamoja, na tunakuahidi kwamba hakutakuwa na urasimu wa aina yoyote kuanzia kwa mkuu wa wilaya, wakurugenzi na maafisa elimu wote mpaka chini, ili kazi hii iweze kukamilika. Hivyo tunayapokea na tutatekeleza, Mheshimiwa Rais.